Wafugaji wa nyuki katika kaunti ya Samburu wanawataka wafugaji wenzao kukumbatia mbinu nyingine za kujimudu kimaisha badala ya kutegemea ufugaji wa mifugo ambao unachochea mauaji ya mara kwa mara. Wafugaji hao wa nyuki katika eneo la Tamio, Samburu Magharibi wameacha ufugaji wa mifugo na sasa wanafurahia mapato kutokana na ufugaji wa nyuki na kupata asali.
Ni majira ya saa 1 jioni kasoro dakika za kuhesabu, tunakutana na John Lelesit, mkulima wa nyuki, akivalia magwanda haya tayari kwa shughuli ya kuvuna asali. Anayavaa kwa utaratibu pasi na kuacha nafasi yoyote ambapo nyuki huenda akapenyeza. Baada ya kuyavalia magwanda, anachukua chombo hiki na kutia ndani kinyesi cha ndovu na moto. Je, ni kwa nini kafanya hivyo?
Hii mafi ya ndovu inasaidia wakati unaweka ndani ya hii smoker, inaanza kutoa moshi, na hiyo moshi sasa ndio tunapulizia nyuki, ndio sasa nyuki ikose communication, ndio tunaanza kuvuna.
Kisha anaanza safari ya kuelekea kuliko mizinga ya nyuki tayari kwa shughuli ya kuvuna asali. Lelesit anatuarifu kwamba walipoteza mifugo wao na kulazimika kuzamia kilimo hicho, na hadi leo maisha yao yamebadilika.
Hii ng'ombe imemaliza vijana. Tugeukie biashara ya asali, kwa sababu ukiwa na ng'ombe 200 unakosa hata mahali ya kulisha, lakini ukiwa na mzinga 200 hawezi kupatia dawa, hawezi kuwagharamia mambo ingine, kwa sababu kupata kilo hata kama 100 umepata pesa mingi, na hiyo utasomesha watoto yako.
Watoto wangu naendelea sasa kusoma, na sisi tunaendelea kufuga nyuki sasa, kwa maana tunaambia watu yote asidi kufuga nyuki. Kila mtu ajitahidi kuweka asali nyumbani, kwa maana ng'ombe anaweza kwenda na kukata maziwa, lakini nyuki hawezi kata maziwa yake. Nyuki iko maziwa kila wakati, ukame na wakati ya jalali.
Kwa saa hii group ambaye ya Tamio iko hapa wanafaidika sana, wamechange nini livelihood yao, na hii imesaidia kuwalipa watoto karo, na tukiuza members wanapata pesa.
Hata hivyo, kilio chao kwa wadau ni kuwasaidia kufanikisha ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji asali eneo hilo ili kutoa ajira na kupenyeza hadi soko la kimataifa.
Sasa shida yetu ni industry, ambaye kama tutapata industry mzuri sasa hapa Samburu ambaye itakuwa na machines ambaye tutarefine naye na kuweka caps ndio tuweze kumeet the standard ya kuuza nje na kuuza pia kwa supermarkets. Sasa hii bado tunauza locally.
Kundi hilo huzalisha asali zaidi ya kilo 400 kila miezi 2.
Japo nyuki wenyewe wanatisha kutokana na makali yao, jamaa hao wanadai kushinikizwa na ukweli mchungu wa kiangazi uliowashinikiza kuzamia ufugaji nyuki na uzalishaji asali, na makweli wanavuna pakubwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kaunti ya Samburu.